Kibaoni. Shule hii imejengwa kwa usimamizi wa shule ya msingi Kakuni ambayo ndiyo ilipokea fedha za ujenzi wa shule mpya kupitia mradi wa BOOST kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 561,100,000. Shule ya msingi Kibaoni ni shule jumuishi yenye mikondo miwili iliyosajiliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa namba ya usajili ya EM 20310. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Kibaoni ina jumla ya vyumba 14 vya madarasa ya kawaida, vyumba viwili vya madarasa ya awali, jengo la utawala, matundu 24 ya vyoo na kichomea taka kimoja. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 728. Baada ya kukamilika kwa uandikishaji wa darasa la kwanza na awali mwaka 2024. Aidha, shule ina jumla ya walimu 9 ikiwa na uhitaji wa walimu 16 na upungufu ni walimu 7. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa uandikishaji, shule ya msingi Kibaoni ina wanafunzi walioandikishwa darasa la awali hadi sasa ni 101, ambapo wavulana ni 49 na wasichana ni 52. Na kwa darasa la kwanza lina jumla ya wanafunzi 138 walioandikishwa. Wavulana ni 68 na wasichana ni 70. Mahudhurio ya wanafunzi kwa darasa la kwanza jumla yao ni 77 na darasa la awali jumla ni 38. Hata hivyo, mikakati iliyopo katika kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shuleni na kuanza masomo kabla ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni pamoja na watendaji na wenyeviti wa vijiji kupitia kila nyumba kuhamasisha uandikishaji. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyopo, zipo changamoto chache kama vile kukosekana kwa maji ya uhakika hasa wakati wa kiangazi. Namba 2, kukosekana kwa umeme. Namba 3, upungufu wa walimu. Namba 4, na ukosefu wa vifaa vya tehama. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba serikali yetu sikivu itusaidie yafuatayo: kujengewa nyumba za walimu, kwani shule hii haina nyumba hata moja ya mwalimu. Namba 2, kuchimbiwa kisima kirefu cha maji ili kutatua changamoto ya maji pindi yanapokosekana. Namba 3, kuongeza idadi ya walimu ili kuweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Namba 4, kuwekewa umeme ili kurahisisha upatikanaji wa nishati hii muhimu katika masuala ya tehama.
Sekondari alikopangiwa kwenda kuanza kidato cha kwanza. Lakini nasikitika sana kuona kwamba hali ya mahudhurio sio nzuri, hali ya uandikishaji sio nzuri, kwa sababu darasa la awali hapa mpaka sasa hivi walioandikishwa ni asilimia 43 kwa wilaya nzima, amini kwa halmashauri nzima ya Mpimbwe. Darasa la kwanza ni asilimia 56 kwa halmashauri nzima, na kidato cha kwanza ni asilimia 17 tu ndio ambao wamesharipoti mpaka sasa. Na ndio maana nikauliza kuna sababu gani nyingine, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatimiza wajibu wake, imeongeza madarasa, imefanya ukarabati kwenye shule kongwe, imejenga shule mpya kama hizi. Katika mkoa tuna jumla ya shule mpya 22 zinazofanana na hii. Sasa kwa eneo hili naona pamoja na kwamba tuna shule mpya hapa, shule ya Kibaoni, lakini mahudhurio ya wanafunzi bado hayaridhishi. Niwaombe sana ndugu zangu wa Mpimbwe, jambo la kwanza hili ambalo mmelisema wenyewe kwamba wazazi hawatimizi wajibu wao wa kuhakikisha wale watoto wa miaka 5 na miaka 6 wanakwenda kuandikishwa. Nikutake mkuu wa wilaya kuendelea pamoja na viongozi wote wa mila, wa dini na viongozi wa serikali na vyama mbalimbali. Hakikisheni kwamba mnapita sasa nyumba kwa nyumba kuwasaka hao watoto. Ninaamini kabisa watoto wanafahamika, mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka mingapi. Piteni mfanye ukaguzi, tunawahitaji hao watoto wafike mashuleni. Vinginevyo haya maoteo hayatafikiwa kama hatua hiyo haitafanyika. Lakini kwa kuwa nilitoa wiki moja tu ya kwanza, Kwa wazazi kwamba hata kama alikuwa mbali kiasi gani, ndani ya wiki moja lazima atakuwa ameshaweza kutoka huko aliko na kufika sehemu ambako kuna shule na kumpeleka mtoto kumwandikisha. Wiki hii inaishia leo tarehe 11. Nikutake uchukue hatua za kisheria kwa wazazi wote ambao watakuwa bado hawajawaleta watoto wao kuja kuendelea na masomo pamoja na wenzao. Lakini swala lingine, ndugu zangu wa Mpimbwe, tusikubaliane na mila ambazo zinawakatisha watoto wetu masomo. Katika mkoa wa Katavi, halmashauri hii inaongoza katika mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Na ukifuatilia sana sababu, unaambiwa ni sababu ya mila na desturi. Tunazipenda sana mila na desturi, lakini tusikubaliane na mila na desturi ambazo zinakatisha masomo watoto wadogo. Sisi tutakumbatia sana mila ambazo zinasaidia watoto hawa kuweza kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu, na sio mila zinazokandamiza watoto na kuwasababisha wasipate elimu. Na kwa kweli nikutake mkuu wa wilaya, wanaoendekeza mila zisizofaa kwa karne hii za kuzuia watoto kuto kupata elimu, shughulika nao. Tumeelewana? Lakini swala lingine nisisitize swala la uwepo wa madawati kwenye shule. Tunajua kabisa kwamba tulipewa mpaka tarehe 15 kukamilisha utengenezaji na umaliziaji wa madawati na kiti na meza kwenye shule zote za msingi na sekondari. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia waziri wetu wa TAMISEMI katika kikao tulichofanya tarehe 30. Na mimi niendelee kusisitiza kwamba itakapofika tarehe 15 Januari, hatutegemei kukuta kuna mtoto yoyote ambaye amebanana kwenye madawati au amekaa chini, kwa sababu agizo hili lilikuwa limeanza tangu Julai 2023. Kwa hiyo kama tungefanya jitihada ya kutosha, saa hizi tungekuwa kwenye shule zote hakuna tena wasiwasi wa kwamba kuna watoto watakaa chini. Kwa hiyo katika muda huu tulioongezewa, muda mfupi uliobaki, hakikisheni mnafanya chochote kinachowezekana wanafunzi wote wawe na madawati pamoja na kiti na meza. Asipatikane mwanafunzi ambaye atapokea masomo huku akiwa amekaa chini.